Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, siku ya jana tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii waliweza kumtangaza kocha mzawa Juma Mgunda kuwa kocha mpya mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika kipindi hiki cha mpito ambacho klabu hiyo inapitia kwa ajili ya kumtafuta kocha mpya ambaye atakwenda kukiongoza kikosi hiko. Na ikumbukwe tayari kocha huyo Juma Mgunda ameweza kuwasili katika nchi ya Malawi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet. Sasa kama kawaida, mara baada ya Simba kumtangaza kocha huyu kupitia kwa Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na swala la Simba kuiazima Coastal Union ya Tanga kocha. Na ukiangalia Simba Sports Club ni timu kubwa, kwa nini iende kuwazima kocha kutoka kwa timu kama Coastal Union ya Tanga? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndugu Haji Sunday Manara ameweza kumposti Juma Mgunda, kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: mwamba huyu hapa na msuli wake, ila maisha yanaenda kasi sana aisee. Leo manyonyo na kujitapa kote kwamba wao timu kubwa Afrika wanaenda kuwazima kocha Coastal Union, akaweka kialama cha kuuliza. Huo ukubwa upo wapi? Timu kubwa haiazimi makocha bwana, watu wanaazimana majamvi na maturubai, manyonyo wameazima kocha. Hilo trela hadi mtuambie zile 20 ziko benki gani? Aminata Bachan Waedi. NB, baba yangu Juma Mgunda, hiki ndiyo kipindi chako cha kuwa modo, usipokonda kwa makolo ndiyo basi tena faza, akimaanisha kwamba Juma Mgunda kwenda Simba atakwenda kupata maisha ya tabu na atakwenda kupungua umbo lake. Haikuishia hapo, Manara akaweza kuposti ile barua ambayo klabu ya soka ya Simba wameweza kuiposti kuhusiana swala kumtambulisha Juma Mgunda, akazungushia eneo la aya ya 4 inayosema hivi: uongozi wa klabu ya Simba tunashukuru uongozi wa Coastal kwa kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga nasi kwenye kipindi hiki cha mpito. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi: wale wanaharakati wapinga Yanga hutawasikia wakiongelea huku kuhusu fair competition katika jambo hili. Wanasubiri GSM wamwage noti kusaidia vilabu vingine, ndiyo kelele maredioni na mitandaoni, inakuwa kama wameianzisha wao. Siku Coastal na Manyumbu wakikutana, kocha wa kukodi atakaa upande gani? Je, mkodisho huu una mahusiano yoyote na matokeo ya Coastal na Manyonyo kwa miaka mitatu ya nyuma chini ya kocha mkodiwa? Maana mechi zote wamepigwa hadi goli 8 dada deki. Na vipi TFF wanasemaje kuhusu fair hapo kwa kocha kuwazimwa ndani ya msimu, au tungoje makolo aje wamtoe mabango ya GSM? Walai, hili jambo lingekuwa upande wa Yanga, Kidao angeshaandika barua zake usiku usiku jana ile ile. Inaonekana kanuni zipo kubalansi shobo za one side tu. Hatukatai makolo hali yao mbaya kiuchumi, lakini ndio wavunje misingi ya fair competition, halafu ndio wazime kocha Coastal Union. Kwani wale makocha 200 waliotudanganya wameomba kazi kwao wameshindwa kumleta mmoja aje kufundisha? Akaweka kialama cha kuuliza. Tuna mfumo mbovu sana wa uendeshaji wa huu mpira na makolo wanaongoza kuvunja taratibu huku wakiachiwa tu daily. NB, wanaharakati mlishaandaa makala za kuwapamba timu yenu kwa mchezo wa jana, lakini imebuma. Laki laki leo zipo kwangu, mniwahi kabla sijaruka kwenda Caracas. Jimkel Wahedi. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara siku ya leo mara baada ya Simba kumtambulisha Juma Mgunda. We kama ni wa Msimbazi, nenda eneo la comment kamjibu Manara kwa hiki alichokijibu, ka comment hapo chini. Asante, bye bye.